Mambo yenu ya kizunguzungu tu. Bwana, kikubwa tushukuru Mwenyezi Mungu mmefika salama, lakini kiukweli mmenikera sana. Hmm? Kwa nini mmemwacha mme wangu Romario jamani? Yaani mngekuta saizi hapa, yaani nyumba imechangamka kwa kweli.
Yeah, unajua safari tumekuja kibiashara zaidi. Nimefikia katika ile hoteli center kwenu hapo. Sasa na biashara kubwa ambayo nitakaa kama siku mbili tatu, then nitaondoka kwenda Johannesburg, alafu niende Dubai. Kwa hiyo safari nyingine nafikiri atakuja.
Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie huru mkwe wangu, uko nyumbani.
Mama, niko chumbani.
Katanga mkwe wangu,
Na
kwani kuna nini?
hakuna kitu chochote cha maana wala ugomvi, ni mambo ya kike tu. Wakati mwingine nikija nitakusimulia kwa vizuri, lakini sio kitu kikubwa, wala usihofu. Wacha mimi niwafuate hawa wazungu nao wana kikao nao, alafu kama nikipata muda nitakupigia simu, lakini sidhani kwa sababu natakiwa nirudi Dar es Salaam.
Sawa mkwe wangu.
Tamaa afya chovu, ushupaza riziki, kweli baniani mbaya, kiatu chake dawa, majanga hayaishi, kutokuwaza kuwazua, huku mapenzi kule riziki nye, da inauma, usaliti unauma, kwa unayemwamini, wema risiti hauna, ukitenda sahau shukurani. Mnafiki hujifanya mwema, mnafiki hujifanya mwenye huruma, mnafiki mkuki unachoma, mnafiki
Kwa nini umekuja mpaka kijijini? Yaani umefanya mapema mno. Zola hajafanya chochote kuhusu zile hati. Yaani Katongo umeharibu kila kitu.
Mimi siku zote najua nachokifanya, na kama una maongezi unajua pa kunipata wapi. Haya, rudi, usilete sinema hapo. Rudi kule.